Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita. Sasa hivi wanakuambia kwamba wanatetea kombe lao, ukiweza kushuhudia raundi mbili wakiweza kuondoka na alama 6, huku wakiweza kushikilia nafasi ile ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo Yanga bado wanaendelea kuweza kujinasibu kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa wao. Sasa kwenye kupigania ubingwa wao kuna mambo ambayo sasa hivi yanaacha vichwa wazi mashabiki wa klabu ya Young African, hata pia wadau wa soka wamekuwa wakiweza kushangaa kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kutendewa klabu ya Young African. Unaambiwa pasipo kupepesa macho wala masikio, yapo matukio mengi ambayo Yanga haijatendewa haki na waamuzi katika michezo mitatu waliocheza msimu huu mpaka sasa. Hawakutendea haki kwenye ngao ya jamii, hasa kwa tukio la lafu mbaya waliofanyiwa Salum Abubakar Sure Boy. Pia hawakutendewa haki kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania katika matukio mengi tu. Juzi kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union pia hawakutendea haki kwa tukio la naoza wa Coastal Union Mtenje Albano kumfanyia rafu mbaya Yannick Bangala. Mtenje huyo huyo baadaye akamfanyia mazambi Faisal pasipo kuchukuliwa hatua yoyote. Kocha mkuu wa Yanga Bwana Nasri Nabi juzi alieleza masikitiko yake vile vijana wake wanavyohatarishiwa maisha yao pasipo kulindwa na waamuzi. Nabi alisema jukumu la waamuzi sio kuwalinda wachezaji wa Yanga tu, bali hata kwa timu nyingine zote kulingana sheria 17 za soka. Wanayanga msichoke kulalamika, pengine mamlaka za usimamizi wa soka zitasikia kabla hajatokea maafa viwanjani. Swali la kujiuliza ni kwa nini hawa waamuzi wanashikwa kigugumizi kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria hasa kwenye mechi za Yanga? Kinachoendelea sasa kinatoa uhalali wa kuamini yale maneno ya mitaani kuwa pengine wanapewa maagizo, kwa sababu haiwezekani matukio mengine yako wazi sana, lakini ni ngumu sana kwa waamuzi kuchukua, lakini tukio hilo hilo likifanywa na wachezaji wa Yanga hatua huchukuliwa haraka sana. Nafikiri bodi ya ligi inapaswa kuchukua hatua kukomesha haya yanayoendelea. Waamuzi wanapaswa kutimiza wajibu wao na kuzingatia sheria za mpira wa miguu. Pia wakaweza kuongeza hapa, nazungumzia mchambuzi wa soka Bwana Jemedari Kazumali aliweza kusisitiza akasema kwamba TFF wanasubiri nini kuweza kutoa maamuzi kwa haya ambayo yanaendelea kwa klabu ya Young African. Je, kuna kitu gani ambacho kipo ambacho kimejificha cha sintofahamu kuhusiana na Yanga kuweza kuangaliwa matukio yake ambayo wamekuwa wakiweza kufanyiwa? Kumbuka rafu ambayo aliicheza Mtenje Albano dhidi ya Yannick Bangala ni rafu ambayo huenda Bangala angechelewa kutoa mguu, basi tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi. Fikiria pia rafu ambayo aliweza kuchezewa Abubakar Salum Sure Boy kwenye ngao ya jamii. Light kama Inonga angeweza kufikisha mguu kwenye shingo, unafikiri nini ambao tungekuwa tunazungumza kwa wakati huu? Kwa sasa TFF wana haki ya kuweza kuchukua kile ambacho wanakiona kupitia kamati yao na kuweza kutoa maamuzi kwa yale ambao wanaendelea kwa sasa ili kuweza kutokuondoa ule ukakasi wa kusema kwamba Yanga na TFF ni chungu kimoja ambacho hakipikiki mboga mbili kwa wakati mmoja, unaona bana. Na ndicho hicho ambacho wadau wanachokitaka kwa sasa, kwamba TFF iweze kutoa adhabu kwa haya matukio na kuacha kufumbia macho, kwa sababu inakuwa inaleta sintofahamu kwa mashabiki wa klabu ya Young African na kuhisi kama wao wametengwa, kwa sababu haya matukio ambayo unaona yashawahi kutokea ambayo yametokea sasa hivi, Yanga pia wachezaji wao walishawahi kuyafanya. Kama unazungumzia mtu kama Dickson Job aliwahi kumkanyaga mchezaji mwingine akafungiwa na kuweza kupigwa faini, lakini kwa Yanga wao kuweza kufanyiwa matukio kama haya yamekuwa yakiweza kuzimwa na kutoweza kutolewa ufafanuzi wowote. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa la kushangaza kweli kweli. Weka maoni yako, unadhani nini ambacho TFF wanapaswa kuweza kufanya juu ya rafu hizi mbaya ambazo zinazoendelea sasa hivi?